Tarehe 25 mimi binafsi nipata barua saa 10 kasorobo jioni. Nipata barua kwa njia ya simu na naamini na Mheshimiwa Matiku nadhani hakupata, lakini wengine kila mtu alipata kwa muda wake yeye. Lakini wote kwa wote ni kwamba tulipata tarehe 25. Tukitakiwa kuhudhuria kikao cha kamati kuu tarehe 27 saa 2 asubuhi. Kutokana na sintofahamu iliyojitokeza tarehe 26 mwezi wa 11 tulimwandikia barua katibu mkuu tukimwomba asogeze kikao mbele japo kwa wiki moja, na tulifanya hivyo. Mosi, utaratibu wetu wa kikatiba wa kawaida unasema mtu anatakiwa kujulishwa makosa yake kwa maandishi na kutakiwa kutoa majibu katika muda usiopungua wiki 2, apewe nafasi ya kujitetea mbele ya kikao kinachohusika, na baada ya kusikilizwa na kujitetea uamuzi utatoka baada ya wiki 2. Lakini katiba yetu vile vile inaruhusu mazingira ya dharura ambayo kama tunadhani kwa maslahi mapana ya chama jambo linahitaji kusikilizwa kwa haraka, linaweza likasikilizwa kwa haraka. Kwa hiyo siko hapa kusema kwamba tulivyopewa short notice kulikuwa kuna makosa, hapana. Short notice ilikuwa ni sahihi kutokana na tafsiri ya mtu aliyeandika barua ya swala la dharura. Lakini kwa upande wetu tulidhani kutokana na pressure kubwa iliyopo na kutokana na press ambayo ilikuwa imeshazungumzwa na katibu mkuu, ikaongea mambo mazito sana, mazito sana. Nasema mazito sana kwa sababu familia yako ambayo unajua inakujua ndani nje, afu ikiibuka na matuhuma kubwa sana zingine ambazo zinahusiana na manunuzi, tukadhani kwamba ni busara labda tuombe extension ili hasira zetu zipungue, kwa sababu kila upande ulikuwa na haki ya kuwa na hasira vile ilivyokuwa. Kwa tuliandika barua wote kuomba wiki moja, tukitambua kwamba katiba ina provision inayosema kwamba si chini ya wiki 2, kwa inaweza kuwa wiki 3, inaweza kuwa mwezi, inaweza kuwa mwezi na nusu, ili ituwezeshe kila mmoja wetu tukiweza kwenda kwenye kikao, twende kwenye kikao zile hasira zetu ziwe zimepungua kidogo, ili tukifanya maamuzi tusifanye maamuzi yenye hasira kali, sababu the tension was so high. La pili, tarehe iliyopangwa kikao husika na muda ambao tuliambiwa tuhudhurie, kulikuwa kuna uhamasishaji mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii iliyokuwa ikifanywa na viongozi wakubwa Na wengine tena ni wajumbe wa kikao ambacho tunaenda kusikilizwa na kuhukumiwa nacho, wakiwaambia wanachama waje watushughulikie, watupige mawe, watupige mayai visa kwa sababu ya usaliti wetu. Sasa sisi kibinadamu tulidhani kiusalama kama binadamu lisingekuwa jambo rahisi kuweza kuhudhuria kikao katika mazingira hayo. Ndio maana tuliomba extension. Singependa kutaja majina ya watu kwa sababu kama nilivyosema, dhamira yangu hapa nataka hili jambo tulimalize, lirudi kwenye channel za chama. Sitaki kufungua ukurasa sababu sio afya kwa chama chetu. Kila siku tuko kwenye magazeti, huyu anazungumza hili, yule anazungumza hili lile, wakati huo tunaruhusu watu wengine wanatusemea, ukifikiria wametumwa waseme, wakati kumbe watu wanatake advantage. Wengine wana tweet, wanatengeneza vitu ambavyo vinaweza visiwe vina ukweli sana. Kwa tuliomba extension kwa sababu hiyo. Na kulikuwa kuna ushahidi. Tulipeleka ushahidi wakina nani wanafanya vitu hivyo, na mliofuatilia vile vile mlishuhudia kwamba siku hiyo ni kweli kuna watu ambao walijitokeza, lakini inawezekana hawakujitokeza kwa kiwango ambacho wale watu waliokuwa wanahamasisha fujo walitaka kiwe. Lakini hayo masuala yamepita na tunamshukuru Mungu tunaenda vizuri. Sasa kufuatia maombi hayo tulijibiwa, tukakataliwa. Lakini kwa sababu kulikuwa hakuna mazingira ambayo yametuonyesha zile sababu mbili ambazo tulizitoa zimepatiwa suluhisho, tulidhani kibinadamu ni busara kutokwenda. Lakini sio kwamba tulidharau chama na sio kwamba tulidharau kikao. Kizungumza Mbowe amenitengeneza mimi, ametutengeneza wote. Kwa hiyo huwezi kumzungumzia mtu mwenye miaka 40 na kushuka chini Chadema bila kuzungumzia nafasi ya Freeman Aikaeli Mbowe katika kumjenga. Kwa inawezekana kuna vijana wengine wana ya kwao, lakini kuna viongozi ambao tunawaheshimu sana kwa sababu wana mchango mkubwa sana kwa sisi kuwepo. Tuliona ni busara tusubiri to heal, sababu tulijua maamuzi ya hasira yanaweza yasiwe na afya njema. Sasa baada ya hayo, hatimaye Ijumaa tarehe 27 tulivuliwa wanachama, tukavuliwa nyadhifa zote na tukaambiwa tusijishughulishe na shughuli zozote za Chadema. Lakini leo unaona tumepiga combat hapa, si ndio? Sasa siamini kama combat ni shughuli, lakini sisi tumesema tutakuwa wanachama wa hiari. Ya unajua unakataliwa afu unakuwa king'ang'anizi. Sasa sisi tutakuwa wanachama wa hiari kwa mantiki ya kwamba yani sisi na Chadema yani ni damu damu yani. Kwa hiyo tutafanya taratibu za ndani ya chama za kikatiba. Mamlaka ya rufaa inakuwa ni ngazi ya juu ya kile kikao kilichofanya maamuzi. Kwa lugha nyingine, mamlaka ya rufaa ya kikao cha kamati kuu ni baraza kuu. Jana jioni, na huwezi kwenda kukata rufaa sababu sawa, rufaa unatakiwa ukate ndani ya siku 30, lakini siku 30 zinaanzia pale ambapo umeshapewa taarifa ya uamuzi wa adhabu Na taarifa za msingi, kwa mantiki ya kwamba unapewa sasa taarifa rasmi ya maandishi kwamba umevuliwa wanachama na kupewa zile proceedings za kupelekea kuvuliwa wanachama ili kukuwezesha wewe ukikata rufaa ukate rufaa kujua misingi ya rufaa ni kitu gani. Sasa jana jioni mimi binafsi, sasa sijui na wenzangu sababu kila mtu alikuwa yuko kwake, tulipata barua, mimi binafsi nilipata barua kutoka kwa katibu mkuu ya taarifa ya uamuzi, na kwa mantiki hiyo sasa mchakato wetu wa rufaa kwa ngazi za juu tutaanza kuutafakari, sababu ilikuwa ni jana jioni, pamoja na wanasheria wetu, ili tuangalie namna gani bora tunaweza litatua tatizo hili na kulitafutia ufumbuzi. Kwa leo sitaki kuwa na story nyingi, na wala sio nia yangu ya kuwa na story nyingi, lakini itoshe tu kusema kwamba tunakipenda Chadema, tunakiheshimu Chadema, hatutaondoka Chadema, tutabaki wanachama wa hiari mpaka pale tutakapoenda kujadili mambo yetu ya ndani na kuyamaliza mambo yetu ya ndani. Mwenyekiti wakati anazungumza majuzi alisema hawa wanawake 19 wote ni majembe kweli kweli. Tukianza kupitia CV ya kila mmoja wetu hapa na utumishi wake uliotukuka kwenye chama na baraza, kwangu mimi kupoteza jeshi kama hili haina afya sana kwa taasisi yetu tunayoipenda. Kwa ninaamini kabisa kabisa kabisa, na naamini Mungu atatuongoza, tutaenda kuyajenga ndani kwetu. Ndio maana leo sitaki kuzungumza mambo mengi nje, sababu nikizungumza nje na nyie waandishi wa habari mnatafuta habari, Natafuta Halima atakuja na nini leo, naenda unapiga ili tupige tupigane tupigane afu tunapotea wote. Mimi siko hapa kwa ajili ya kuleta madhara yeyote kwa chama changu. Kama matusi tu nimeyapokea, nimeyapokea vibaya, na nashukuru haya yametokea. Unajua ukipata changamoto kama hizi, unajua rafiki wa kweli nani, rafiki anayekusikilizia nani. Yaani mimi nishajua sasa hivi, yaani kwamba kumbe sawa sawa. Kwa mimi itoshe tu kusema waandishi kwamba tuna dhamira ya kuchukua hatua za kikatiba ndani ya chama chetu na hatua nyingine kwa kadiri ambavyo tutadhani zina afya kwa pande zote mbili.